Alitoa wengine kuwa mitume,
Na wengine kuwa manabii,
na wengine akawatoa kuwa manabii,
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine aliwatoa kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wachungaji,
na wengine akawatoa kuwa wachungaji.
na wengine waalimu. Aya 12 naelekea kusema.
Ubarikiwe. Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba kazi zimegawanywa sawasawa, na ndio maana nilitangulia na kukuambia kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu ama kanisa la Mwenyezi Mungu linatendwa kwa utaratibu, na ndio maana umesikia kwamba licha ya kuwa Debora alikuwa nabii, ni kweli Mwenyezi Mungu aligawanya hizi kazi na akasema ndani ya nyumba yake kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna hao wengine. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuwa nabii si kusema ya kwamba wewe ni mchungaji. Wewe na ambaye uliyeota ukiwa mwanamke ukasema sasa umekuwa mchungaji, badilisha, kwa sababu kuwa nabii sio kuwa mchungaji. Maana mchungaji hapo na kuwa nabii yupo. Na nabii mmoja tumeona ndani ya maandiko mwanamke alikuwa ni Debora. Mwalimu wangu, hebu nipeleke katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ni hiyo 21 yake ya 9, tuweze kuona wale na ambao ni youth na ambao ni wasichana ambao ni mabikra, kazi yao ndani ya kanisa ni gani?
Niko mwalimu.
Kwa sababu mwingine alisema kwamba atafanywa kuwa deaconess. Wewe wacha usikia kwamba wanawake ama wale ambao hawajaolewa, binti na ambao ni youth ndani ya kanisa, je, wako na kazi? 21 ni hiyo 9.
Inasema ndani ya Matendo, napika kwa jina la Mesaya.
Ndio, ubarikiwe.
Mtu huyu alikuwa na binti wanne
Ya kwamba mtu huyu alikuwa na binti wanne.
mabikira waliokuwa wakitabiri.
Safi, ndio. Kwa hivyo pia kazi ya wanawake ndani ya kanisa ni kutabiri, na kwa hivyo pia ukiwa bikira ama ukiwa mwanayuthi una kazi ya kutabiri, lakini hali ya kuweza kufanyiwa dhabihu jueni ni kinyume na maandiko. Mwalimu wangu, kiongozi wa kanisa anastahili kuwa vipi?
Niko
Kwa sababu wengine walifundisha mahali wakasema ya kwamba father ama kiongozi wa kanisa hapashi kuoa, na kwa hivyo kwa sababu hapaswi kuoa wakaweza kumfanya pale na kusema ya kwamba yeye atakuwa anaitwa father, hata sikatai, wakamnyima nafasi ya kuoa. Je, na kiongozi wa dini astahiki kuwa vipi? Hebu nipe Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza ni hiyo 3 kuanzia yake ya kwanza.
naanzia pale pale, nayo imenakiliwa.
Ndio, ubarikiwe.
Ni neno la kuaminiwa.
Ya kwamba hili ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu safi, ndio,
atamani kazi njema, basi imempasa askofu
ya kwamba imempasa askofu
awe mtu asiyelaumika.
awe mtu asiyelaumika.
Mwalimu wangu hapa pazuri, mwalimu hapa pazuri.
Sigonga mwalimu, soma.
Mume
Mume, ndio,
wa mke moja, la hasha, mume moja.
sio mke wa mume mmoja, ndio, wa mke mmoja. Huyo na ambaye ni bishop na ni mwanamke alisoma wapi? Kwa sababu neno limeweza kutangazwa na kuambiwa kwamba afaswa ama kama basi atamani kazi njema.
Umeona?
Na kumbuka hili ni neno la kuaminiwa.
Sikia hivi.
Hili si kwa wale na ambao wasioamini, hapana, lakini kwa wale na ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu.
Sikia hivi niende niite papa.
Hili ni neno la kuaminiwa ya kwamba mtu akitaka kazi ya askofu atenda ama atamani kazi njema, ya kwamba apaswa kuwa mume wa mke mmoja. Unaona? Hebu tuone kana kwamba wanaowakataza wasioe, kana kwamba walikuwa wametabiriwa. Timotheo wa kwanza ni hiyo 4 aya yake ya 2 3 pale, ukishukisha pale aya yake ya 3 pale.
4, nitashuka haya 3.
Ndio, ubarikiwe.
Nasoma kwa jina la Mesaya. Mwalimu nianzie haya ya pili.
Asante, itakuwa bora. Ndio, ndio,
Inasema, kwa unafiki wa watu hao wasemao
Naosha
ya
uongo,
kama michele michele hivi.
kwamba watu hao wasemao uongo
Yeah.
walichoma moto dhamiri zao wenyewe,
wamechoma moto dhamiri zao wenyewe.
wakiwazuia watu wasioe.
Nini? Ya kwamba watu hawa kwanza wameitwa ni waongo, pili wameitwa ni wanafiki, tatu ukisoma pale juu wanaambiwa wameacha mapokeo ya Mwenyezi Mungu na kufuata mapokeo ya wanadamu, na kwa hivyo wanawakataza viongozi wa kanisa wasioe. Na kwa hivyo kwa sababu wapo na najua tunawajua, wanaitangwa fathers, wao huishi katika hekalu, hawakubalishwi. Jua kiongozi wa dini, kiongozi wa kanisa amesemekana ya kwamba ni lazima number one qualification ni lazima akuwe ameoa.
Na kwa hivyo kama wanafanya vile, si kweli ni basi ni kinyume na maandiko matakatifu? Na wewe basi umesikia pale ukasema kwamba amegonga dini. Hapana, nimesoma maandiko. Na kwa hivyo kwako kama unasikia sauti